Paradise Mission Pre and Primary School ni shule ya awali na ya msingi ya kisasa kabisa yenye hadhi ya kimataifa iliyoko mkoani Mbeya, mji mdogo wa Mbalizi, eneo la Nsalala. Shule ni ya kutwa na bweni, imesajiliwa kwa namba EM 18179. Paradise Mission Pre and Primary School ina mandhari na mazingira pekee kabisa yenye kupendeza, madarasa yenye nyenzo za kisasa za kufundishia. Kila darasa lina television, vyoo na mabafu ya kisasa vinavyosimamiwa na wahudumu maalum wa usafi, mabweni makubwa ya kisasa yenye usafi wa kiwango cha juu, huduma ya chakula bora kwa wanafunzi wote, usafiri wa uhakika kwa wanafunzi wa kutwa. Sasa wanapokea wanafunzi wa awali na wa elimu ya msingi kwa darasa la kwanza, la pili, la tatu, la tano na la sita. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kidogo kidogo. Ada kwa wanafunzi wa bweni ni shilingi 1,500,000 tu. Kwa ada nafuu kabisa, wanakuhakikishia elimu bora na matunzo kwa mwanao muda wote awapo pamoja nao.
Ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali kutokea Uhondo Online TV. Mimi naitwa Fadhili Komba na jukumu letu ni moja tu, kukujuza kila kitu ambacho kinaendelea kutokea sehemu mbalimbali. Inayo taarifa kutoka kwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amezungumza na wakuu wa mikoa kwa njia ya mtandao video conference, ambapo amesema Rais Samia Suluhu Hassan ametoa fedha nyingi tangu ameingia madarakani, na hivyo kuwataka wakuu wa mikoa kuzisimamia fedha zinazotumwa kutoka TAMISEMI na mamlaka ya elimu nchini ili kuhakikisha kuwa zinafanya kazi katika muda uliopangwa.
Mheshimiwa Rais ametoa fedha nyingi sana toka ameingia madarakani mwezi Machi. Kulikuwa na milioni 500, kulikuwa na bilioni 1 za ujenzi wa shule za wasichana, lakini bado Wizara ya Elimu kupitia TEA imepeleka fedha nyingi kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu iliyopungua kwenye shule zilizokosa miundombinu hiyo: vyumba madarasa, nyumba za walimu, vyoo, kwa maana ya matundu ya vyoo kwa walimu na wanafunzi, lakini pia ujenzi wa maabara na majengo ya utawala. Fedha zote hizi zimetumwa kwenye mikoa yenu. Katibu tawala mkoa anayo takwimu nzuri tu anayo ya kupokelea fedha kutoka moja kwa moja kutoka TAMISEMI. Sasa waheshimiwa wakuu wa mikoa, jukumu lenu kubwa ni kujua, je, ni fedha ngapi imeingia kwenye wiki hiyo, na hii ni taarifa ya kila siku ambayo rasi anapaswa kuileta kwako ili muanze ufuatiliaji. TAMISEMI inapoleta fedha kwa katibu tawala mkoa ili ziende wilayani, hapo ofisini kwako Mheshimiwa mkuu wa mkoa, fedha hiyo haitakiwi kukaa zaidi ya wiki, lazima iondoke iende wilayani, ili kule wilayani waanze kujipanga na kusimamia miradi. Na miradi ile lazima uwe nayo kwenye kitabu chako, ili kila unapofanya ziara kwenye wilaya, mmoja kati ya msisitizo ni kwenda kusimamia miradi ya elimu, kuona kama je imeanza, wamefikia hatua gani, na mfumo unaotumia kwenye ujenzi ni upi, force account au wao wametafuta mkandarasi, eneo ambalo hatujalipa umuhimu sana kwa sababu ya miradi yake huwa inagharimu fedha nyingi, na sisi tunataka tutumie fedha hii kidogo tunaileta iweze kufanya kazi yake. Sasa waheshimiwa wakuu wa mikoa, ni muhimu kusimamia namna mzuri ya matumizi ya fedha hizi kwa mfumo uliotumika ili tuone ukamilikaji wa miradi hii ya elimu unafikiwa. Na lazima tujiridhishe fedha ambayo imefika kutoka mwezi Machi hukule wakati Mheshimiwa Rais ameingia madarakani na tumelenga kujenga shule. Je, shule hizo zimekamilika? Yale mazao yetu ya kimkakati ambayo tunajua yanalimwa na wananchi wengi yasimamiwe sana kwa karibu. Zao la chai, korosho, tumbaku, kahawa, pamba, lakini mazao mengine manne tuliyoongeza: mchikichi, mkonge, alizeti, zabibu. Haya ni mazao ambayo tunatakiwa tuyasimamie, lakini tunajua kuna fursa, kuna maeneo mengine na mazao mengine yanatoa tija kubwa. Leo tumeona zao la ufuta linalimwa karibu nchi nzima. Tumeona pia parachichi imekuwa mkombozi kwa wakulima na wanaanza kupata kunufaika na zao hilo. Tumeona pia zao la kokoa nalo pia wananchi wengi wananufaika nalo. Mazao kama alizeti na haya niliyoyataja yote haya yana sekta ya viwanda na viko kwenye mikoa yenu. Viwanda vingine vinakosa malighafi, lakini malighafi zinapatikana kwenye eneo lako. Kwa nini kiwanda mpaka kinafungwa kukosa malighafi?
Haiwezekani, kwa sababu hali ya hewa ni mzuri na wananchi wanalima. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo waheshimiwa wakuu wa mikoa mnatakiwa miatilie maanani kuhakikisha kwamba wananchi wanalima, na pale ambapo kuna fursa kiwanda, viwanda vyetu vifanye kazi na mali ghafi zote za kilimo ziwe zinapatikana na ziende kwenye viwanda hivyo.
Paradise Mission Pre and Primary School ni shule ya awali na ya msingi ya kisasa kabisa yenye hadhi ya kimataifa iliyoko mkoani Mbeya, mji mdogo wa Mbalizi, eneo la Nsalala. Shule ni ya kutwa na bweni, imesajiliwa kwa namba EM 18179. Paradise Mission Pre and Primary School ina mandhari na mazingira pekee kabisa yenye kupendeza, madarasa yenye nyenzo za kisasa za kufundishia. Kila darasa lina television, vyoo na mabafu ya kisasa vinavyosimamiwa na wahudumu maalum wa usafi, mabweni makubwa ya kisasa yenye usafi wa kiwango cha juu, huduma ya chakula bora kwa wanafunzi wote, usafiri wa uhakika kwa wanafunzi wa kutwa. Sasa wanapokea wanafunzi wa awali na wa elimu ya msingi kwa darasa la kwanza, la pili, la tatu, la tano na la sita. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kidogo kidogo. Ada kwa wanafunzi wa bweni ni shilingi 1,500,000 tu. Kwa ada nafuu kabisa, wanakuhakikishia elimu bora na matunzo kwa mwanao muda wote awapo pamoja nao.